Assalamu alaikum guys, waona hivyo vitunguu vangu nimekata hapo, natia tangawizi na kitunguu saumu. Unakoroga kitunguu chako kianza kuwa brown tu, unaweka tangawizi na kitunguu saumu. Hiyo ni tomato yangu nilikuwa nimeblend na pilipili boga, kaeka ndani ya freezer, ikashika donge, ndo nikaitoa nikaeka hapo. Msije mkauliza, ah, mbona tomato iko hivyo? Mi ublend tomato zangu weka ndani ya freezer, nikitaka kupika natoa. Hiyo curry powder nimeweka nusu, unakoroga na garam masala. Hiyo ni garam masala, unakoroga, unachanganya vizuri, inashikana vizuri na tomato yako, unakoroga kwa makini rosti lako, yani tomato zako zishikane. Hiyo ni organic culture yangu, ile pilipili nilikuwa nimetia spices samaki wangu ikabakia, ndio nikaeka hapo. Sasa natia hapo katika mchuzi wangu. Sawa guys, ni organic culture. Mfollow my sister, yuko katika TikTok yuauza hizo pilipili guys, please. Unakoroga vizuri. Haya, bado tunatumia Maggi coconut yetu. Hapo ni samaki wangu nilikuwa nimewakaanga, tukala nusu tukabakisha. Sasa nikasema acha nifanye mchuzi wa samaki tule na sima. Hao nishawakaanga samaki wangu walikuwa wamebakia. Shati ya samaki wangu hapo nimewafunika wapate spices vizuri. Haya, nafungua mchuzi wangu wa nazi hauna mambo mengi. Nafungua na wageuza geuza hapo, muona vile na wageuza waingie tomato na spices vizuri guys. Haya, nageuza geuza hapo. Haya, naweka, nachukua tui langu lile jepesi, nimekoroga coconut powder yangu nikaweka tui lile jepesi kwanza. Haya, nimetia hapo ndani sasa, na koroga samaki wangu washike nazi vizuri, washike viungo na nazi yake vizuri, mashallah. Haya, nakoroga koroga hapo shafinika, nafungua kuangalia naendelea vipi. Haya, nageuza samaki na wakoroga hivyo, yani nataka washike nazi vizuri, wakolee mashallah vizuri. Mchuzi wa nazi ukitaka uenjoy ni ukolee nazi. Haya, hapo natia tui langu zito sasa. Nimekoroga coconut powder yangu ile nzito sasa, na mimina hapo, nimebakisha kidogo, nitanyunyiza tena juu. Haya, nakoroga tena mchuzi wangu ingie nazi vizuri. Wale wenye kusema oh, mchuzi wa nazi haukaangwi sijui na mafuta, we pika vile unavyojua, mi napika vile ninavyojua. Sawa guys, na kingaa mchuzi wa nazi haupikwi na mafuta, wasikia? Haya sawa, kila mtu ana upishi wake. We pika unavyojua we, mimi nipike vile ninavyojua mimi. Mwenye kupika maji, haya sawa. Haya, hapo nakoroga, nageuza samaki wangu vizuri. Haya, nahakikisha tui langu linaingia kwa kila samaki mashallah. Haya, nakoroga. Wenye kusema oh, napenda kukoroga, napenda kukoroga ni changu, we chako usikoroge. Sawa guys. Haya, nakoroga vizuri. Haya, nikishamaliza nakamulia ndimu. Unachukua kipande chako cha ndimu kimoja unakikamua, ndo mchuzi uwe na taste. Japokuwa samaki ulikuwa umeweka ndimu, pia ukikamulia kwa mchuzi ndo unaleta ladha zaidi, unakuwa na ile chachu chachu fulani hivi, amazing. Unakoroga hapo, mashallah, mchuzi wetu wa nazi umeuona umekolea nazi hapo. Nageuza kichwa chako kiingie nazi vizuri. Haya, tunakoroga vizuri. Tukishamaliza kukoroga mchuzi wetu uko tayari, mwauona guys, eh? Huo muona vile mzito shata shata, muona vile mkolea nazi, mashallah mashallah. Ah, mambo bambam, mambo swafi, mashallah mashallah. Mchuzi umekolea nazi, mchuzi umeenda shule huu, mashallah. Muona samaki alivyokolea nazi, mashallah mashallah. Kichwa hicho, kichwa cha samaki kinkolea nazi jamani. Atuleni na sima yetu ya muhogo, sima soft laini, mashallah mashallah. Jifunzeni kupika mchuzi wa nazi.